Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ard rabbil alamin wa lahu alkibriyau fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa alul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja tunaangalia maharibiko ya neema katika miji. Miji imeharibikiwa neema. Mwenyezi Mungu neema anaziteremsha katika miji, lakini miji imeharibikiwa neema. Haya ndiyo ambayo matatizo yanatukuta sasa hivi, halafu tunasema maisha magumu. Zile neema zinapokuja, basi sisi huwa tunazikanusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta neema nyingi sana, lakini kwa vile hatuna mazingatio katika miji kuangalia kutunza vile ambavyo vyenye kustahiki katika miji. Na moja hili ninalotaka kuzungumza leo. Leo nataka kuzungumzia kuhusu umuhimu wa wakubwa katika miji. Nikianza kwamba wakubwa ni wale ambao wanaoeleweka kwamba ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu ndio maana akawataja kwenye Qur'ani, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha. Wakadhalika ja'alna, na hivi ndivyo tulivyojalia, fi kulli qaryati akabira mujrimiha, kwa kila kijiji kuna wakubwa wake, lakini wale wakubwa wametokezea kuwa waovu au watakapokuwa waovu. Watakapokuwa waovu, basi jambo litakalotokezea ni lipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa wanaeneza ufisadi. Watakuwa wanaeneza ufisadi, lakini ufisadi ule wama yashuruna, wao wenyewe hawajui, utawaingelekea wenyewe kwenye nafsi zao. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun. Hawayafanyi haya isipokuwa wanayafanya haya kwenye nafsi zao wao wenyewe, lakini wao wenyewe hawajui. Sasa tukiangalia kila sehemu zina viongozi au wakubwa wenyewe wanaojifahamu au tunaowafahamu katika miji, lakini sasa kuna wakubwa ambao wamo katika miji wengine. Maana leo tunatupia wale waliokuwa juu tu zaidi, lakini na wengine hatuangalii. Hususan ukiangalia sasa hivi tuna upungufu wa wazee katika miji. Wazee wako wapi kwenye miji? Wazee wamepungua, na hivi ni vituko ambavyo vinafanywa makusudi katika miji ya nje kutokomeza wazee katika miji. Haijatokezea kwamba mpaka sasa hivi yani wawe vijana watupu, wazee wasiwepo. Ukiona mji una wazee kidogo sana au hapana wazee, bora uhame, bora uhame. Lakini sasa sisi tunazingatia, tunaona kama masahara tu, tunaona hawa wazee kama mchezo. Na vile vile ikiwa kuna wazee wako katika hali nyingine, hawajielewi kwamba vyeo vyao hawajielewi, pia bora uhame. Ikitokezea wazee hawajielewi, wao kazi yao kukaa maskani, wakanywa kahawa, wakaharibu meno, wakala gomba, tumbaku, basi. Sasa wazee kama hao usije ukafikiria utakuwa mzigo. Hawa wazee ni mzigo katika mji. Hao hawana swala, hawana chochote, wanachojua wao kukaa wakafanya mambo yao ya kidunia. Wapo wazee kama hawa, hawa ni mzigo katika mji. Lakini tunawataja hapa wazee ambao wanaojifahamu, ambao wanasema wao sio wale wazee wanaosema tu nishakula chumvi nyingi, sisi tushakula chumvi bwana, tumekiona kitu fulani, sijui tumeona na nini mmekugo nyie watoto umeona nyie, sisi tumekula chumvi bwana. Sasa kuna wazee ambao tunataka kuwataja wenye faida, sio wazee tu wote. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mzee mvi yake moja thawabu akiwa mwema, mvi yake moja thawabu, na kama atakuwa mbaya mshari, mvi yake moja dhambi. Ile mvi yake moja dhambi.
Sasa kuona kwamba umuhimu wa mzee, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda sana mzee. Tizama anavyopendwa mzee, lakini toba ya kijana itakuwa bora zaidi kuliko toba ya mzee. Kwanza inaanza kupokelewa toba ya kijana. Toba ya mzee naye itapokelewa, lakini tizama toba ya kijana, maana inakuwa katika hali ngumu. Hatujasema kwamba wazee hawapokelewi toba, lazima tufahamiane. Maana sija akasema hapa kaje kijana hapa akasema sie tena tunakwenda motoni. Isipokuwa kijana toba yake inakuwa nzito kwa sababu ina vishawishi vingi. Baadhi ya wazee wengi huwa wanatubia baada ya kujiona kwamba wamekwisha, lakini kama angelikuwa ndiye sasa bado wakati wake angekuwemo. Na ndio maana wengine huwa wanapiga kelele, wanakuwa maskani wanapiga kelele, enzi zangu mie nimekwisha mapema tu, lakini wallahi vitoto kama hivi vinazaliwa mimi siviachi. Vyote hivi mimi siviachi, nafagia tu. Anaita kufagia mzee, ana maneno yale yale ya uhuni, ana kule kule alikotoka bado anaendelea, ana maneno yake yale yale. Kwa hiyo tuangalie thamani ya mzee jamani. Vijana wengi huwa wanadharau wazee, na tunasema vijana hawawezi kuendesha maisha yao bila ya wazee, hawawezi kwenda katika mambo yao bila ya wazee, kwa sababu wazee njia nyingi wanazielewa. Leo tuna upungufu wa wazee, lakini tunashukuru kwa mji wa Pemba wazee wako wengi kuliko hata Unguja, naweza kusema hivi. Mji wa Pemba wazee wako wengi kwa sababu wazee wa Pemba kidogo wamejitunza kuliko wazee wa Unguja. Wazee wa Unguja wamepungua wengi sana kwa matatizo mengi tu, lakini Pemba bado wazee wapo tena wengi, na ninathibitisha hili kwa sababu mimi ni mtembeleaji. Kwa hiyo kwa kutokana na hali Pemba kuna wazee wengi kuliko Unguja, au tunaweza kusema hata Tanganyika. Tanganyika kuna wazee wengi sana, kuna wazee wengi sana. Lakini kitendo cha kwamba wazee wanapungua, kuna mambo maalumu yanafanywa ili wazee wapungue. Kama mfano kuletwa kuingia maovu ndani ya miji, kuletwa kwa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya inapelekea kwamba kupungua kwa wazee. Hili watu hawajalitizama, hawafiki uzee wale. Wale hawafiki uzee hata siku moja. Madawa ya kulevya yanapelekea kupungua kwa wazee. Sasa sisi tunaona wazee wapo, kumbe ndio wale wale vijana wameshaathirika kwa madawa ya kulevya. Ukimtizama unaona kama mzee. Sisi tunasema wazee wapo, kumbe ndio yule yule. Wewe unaona huyu jamaa mzee, kumbe hata ukimuuliza miaka yake 35, 40 kazidi. Na pengine hata afiki, pengine 25 tu kwa madawa ya kulevya kashazeeka. Sasa hatutaki wazee wa kutengenezwa. Tunataka wazee ambao wamefikia uzee kwa haki. Sasa miji mingi sasa hivi wazee wenyewe wakutengenezwa. Wengine wanakuwa wazee kwa maisha magumu. Maisha magumu nayo yanasababisha mtu kuwa mzee. Mawazo mengi, feeling, kuhangaishwa na mambo ya ndoa, unaweza kuzeeka. Ukosefu wa ajira utazeeka. Siku si zako utaonekana mzee wala si mzee. Ukosefu wa ajira, huna kazi, huna chochote, umaskini unaoambatana kila wakati, umaskini hupungui hali, kila wakati umaskini unaendelea, unazeeka. Kuna mambo ambayo yanamfanya mtu azeeke. Kijana kuutumia ujana wake kwa shughuli mbalimbali, hususan za zinaa, mambo ya masturbation, unazeeka. Masturbation inamzeesha mtu, anazeeka haraka kijana. Kuoa hataki, anasema napunguza hali, anazeeka. Sasa uzee jamani, thamani ya uzee, muda hatuna, lakini thamani ya uzee tuiangalie. Je, tunawapa thamani gani wazee wetu? Tunawatunza kinamna gani wazee? Je, tunawaheshimu kinamna gani wazee? Mwenyezi Mungu alipozungumza wabil walidaini ihsana, na wazee wawili muwafanyie ihsan. Wazee wawili ina maana inapofikia muda, hususan akazungumza anapofikia uzee. Sasa hapa lazima tupatizame. Kwa hiyo ihsani iwe inazidi zaidi kila wanapozeeka wale, na ihsani iwe inazidi kila wanapozeeka, ihsani iwe inazidi. Lakini leo wazee wetu wanapozeeka, sisi ndo tunaanza mashaka, tunaleta mabalaa, mambo chungu mzima. Tunawatukana, tunawaita wachawi, tunawaita wanga kwa majina mbalimbali tena.
Japo kama si kweli sasa tunawazulia. Lakini wapo wazee wanga, tunasema wapo, si kama hakuna. Wazee wanga wapo, tena wapo hapa hapana, sije kasema nimesema hapa. Ninachozungumza wazee wanga katika mazingira ya miji, wanga wapo. Na wengine hawafanyi wanga mpaka anapofikia uzee. Ndo anaona hapa tena ndo namalizia malizia. Ndo wakati wa kufa anatizama nani nitampa mkoba, nani nitampa kikapu. Anamtafuta. Akimuona mtoto katili katili anamkabidhi, anaambia nataka nikukabidhi mambo haya. Nataka nikukabidhi mtambo huu. Namna hiyo. Spana hizi nataka nikukabidhi. Za kutolea koleo. Mna koleo humo, mna kila kitu humo. Wazee namna hii wapo. Wapo namna hii. Mwenyezi Mungu atunusuru tusije tukafikia katika hali hii. Na Mwenyezi Mungu atunusuru tusikutane na wazee kama hawa. Sasa wazee kama hawa, kuna wazee wanavuta bangi huwezi kuamini. Na wenyewe wanauza, anaitwa babu. Mtu anauza bangi anaitwa babu. Vijana yeye ndo anaowauzia hiyo bangi, kwa hivyo anaitwa babu. Wazee hao. Kwa hiyo wazee tuwatizame vizuri. Wakiwa wema wamefaulu. Wazee tunakwambia ni mkiwa wema mmefaulu. Ndio muwe hivi hivi msikitini. Msije mkaingia kwenye mambo mengine tena. Hapa mtakuwa mmefaulu. Na mmefaulu vizuri. Na wallahi msikiti unapendeza kwa sababu mara nyingi sana unaona hali ya wazee ndio walokuwepo. Na vijana wanatakiwa wawemo misikitini lakini hawapo. Imebidi wazee ndio wanajaza misikiti sasa. Ukiangalia hapa pana vijana chungu mzima hawataki ibada. Na hususan hivi sasa vijana wa huku Pemba wanakataa ibada. Wao wamo kuvaa vizuri, kuchezea masimu, kujirusha, hivi ndio wanavyoelewa. Basi na makofia ya ajabu ajabu na kuiga mitindo ya ajabu ajabu. Hii hali sasa hivi hii inatuumiza, inatukosti kwa vijana wa hapa Pemba nyumbani. Sikufichi na ungo Unguja ndo hayo hayo, lakini Pemba imezidi sasa hivi. Vijana wamekuwa wanaiga mitindo mbalimbali. Zamani huwezi kumkuta kijana wa Pemba kwamba hajahifadhi Qur'ani. Huwezi kumkuta kijana wa Pemba kwamba hafanyi ibada. Haiwezekani. Lakini sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Watu wanaswali, wao wako maskani huko. Wanapiga kelele, wanaangalia mipira, wanaangalia masimu, wanafanya hivi. Wazee washashindwa. Wazee washashindwa, vijana wako juu. Ukiona hali kama hiyo kwamba wazee hawawezi kusema na watoto wao, ni katika mzee mzembe. Mzee ukitaka kumjua kama mzembe na ana makosa, kuwa hawezi kuongea na mwanawe, na anamtetemekea, anamuogopa, anahisi kwamba yeye ndo anompa chochote. Ukiwa tegemeo lako watoto wako, kwamba wanachofanya watoto wako wewe mzee ndo unakubali, mzee wewe ushaharibikiwa. Jiamini. Wewe uko unakotoka umetoka mbali, hawa watoto hawajui chochote. Umekumbana na mengi, jiamini we mzee. Sio mtu anakuletea maneno ya ajabu ajabu mtoto, wewe unamkubali. Na ndo kuna wazee wengine hata maendeleo ya vijana wanazuia. Mtoto anapotaka kuolewa basi kuna watu wameweka vigingi wazee hao. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha. Fi kulli qaryati akabira mujrimiha. Mwenyezi Mungu anasema tumejalia kwa kila katika kila miji. Basi ile kila miji inavyokuwa, hawa wakubwa hawa ndio wanakuwa waovu. Hawa wa juu hawa ndio wanakuwa waovu. Liyamkuru fiha, kazi yao kufanya vituko. Wama yamkuruna ila bianfusihim, hawana anachokifanya isipokuwa wanazifanyia nafsi zao. Wama yashurun, lakini wenyewe hawajielewi. Sasa hali kama hii inafika muda mtoto anataka kuolewa, mzee anazuia. Akiulizwa nini tena, yeye babu tu, oh, mimi sijapata viatu. Viatu? Kama sijapata viatu hapa na harusi hapa. Kwa hiyo mzee anazuia harusi eti hajapewa viatu. Harusi ya mjukuu wake kaja kustiriwa mjukuu wake, basi anashika, mimi hapa kama sijapata viatu harusi hakuna. Na kweli mzee atarusha tifu huyo, atarusha tifu huyo mpaka watu wafikirie mwanga yule mzee, kwa sababu ya viatu tu. Jamani, tunakwambieni wazee, haya mambo hebu achaneni nayo baadhi yenu. Haya mambo ya kung'ang'ania viatu, sijui mkaja, sijui nini. Hawa watoto msiwape uzito jamani, wachie waolewe. Mmeng'ang'ania mambo ya kimila tu.
Mzee mcha Mungu bwana ndo mzee. Achana nayo hayo, kwani hata ukipewa viatu vitakusaidia nini? Kwani we hujavaa viatu maisha yote? We mzee mzima we hujavaa viatu maisha yote? Hujawahi kuvaa viatu we? Ya kuzuia harusi kwamba lazima hapa kama sijapewa kiatu harusi hakuna, kama sijapewa shuka harusi hakuna. Aka! Tena na macho mtu anatoa macho kweli kweli, hapo kama sijapewa shuka hapa harusi hakuna. Nakwambieni, maana nakutizameni tu mpaka mtoto anaposwa, mimi mnaniweka nyuma, mnanifanya mpumbavu. Sijawa mbole kiasi hicho. Jamani, hivi sivyo. Nasaha tunatoa kwa wazee. Mtu anapokuja kuoa kwako, kaja kukusaidia mzigo. Kwa hiyo umfanyie takhafifu, usimfanyie vituko. Leo anafika wengine mpaka kufunga njia. Wazee wanatizama tu njia inafungwa, vijana hao. Vijana wenzio washakufungia njia. Baada yeye mzee kuingia kati aseme bwana, mimi sikubali. Kwenye harusi yangu nye vijana msiniletee upumbavu. Hata kama huyu ni mtoto wa mjomba wenu. Kwamba nyie ndo mnataniana, hakuna matani haya, huyu apewe ofa. Ndio inavyotakiwa, apewe nafasi. Leo anakuja mtu anaoa tena msikitini kunafanywa mambo ya ajabu ajabu. Msikitini kunafanywa masara kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaletwa hapo mkeka, mto na nini na nini kwa ajili ya furaha ya bwana harusi. Basi mzee ndo atakwenda nao mbio, anatoka nao mbio. Mzee hivyo anasema hapa hakai. Naje huko anifate. Tena bwana harusi anaambia mkeka ule, ule mkeka unaondoka ule na mto. Anaondoka nao mtu mzima ukimtizama na mvi zake. Haya mambo yeye baada yeye kuyakataza yeye ndo anayadumisha. Kaja kuwa kwetu atayaona huyo. Anafikiri si watu wa masihara. Tena pale apewe kishingi 2000 tena ndo nilifikiri hamnipi eti. Mwenipa. Tena basi hapo tena ndo anajiona kidume. Alafu anazungumzia habari ya rushwa. Sijui anazungumzia nini, kumbe na yeye anataka rushwa humo humo. Jambo lishatengenezwa limekwisha, wewe riziki yako utapata tu mzee. Sasa haya unayafanya haya mzee kwa sababu gani? Unaharibu. Tunakwambieni baadhi ya wazee watakuwa wanaharibu hali hizi. Kwa hiyo wao wakiyaona makosa ndio wayakemee, sio wao waingie katika shangwe la vijana. Au wao wanaambia vijana mfungeni njia, fungeni njia. Bwana harusi huyo anakuja huko, funga njia, funga, weka mawe, weka mawe. Weka mawe, sije sasa huko. Weka mawe. Atazitoa pesa, wanazo hao pesa. Pesa wanazo hao. Sasa haya si mambo mazuri. Tunatakiwa tuwe watu wema, tunatakiwa tuwe na ihsani, tunatakiwa tukae katika wema na tuwe tunapenda mambo ya wema. Wazee wanaopendeza Mwenyezi Mungu ni wazee wenye kupenda mambo ya wema. Leo mzee ndio unasikia kambaka mtoto mdogo. Mzee ana umri mkubwa, kakibaka kitoto kina umri wa miezi 6. Haya anapata nini? Kakiharibu chote kizee. Yule mzee kakiharibu chote hicho kitoto. Halafu anakaa, bahati mbaya sikuwa mie, ulikuwa nani? Tamaa tu hizi za kipumbavu mbavu. Sasa wazee wabaya wapo, msikatae. Wazee wabaya wapo, na hali ndo tunaiona hii. Hali hii tunaiona, wazee wabaya wapo. Kwa hiyo heshima tunawapa wazee wetu, lakini nyinyi wazee mliotengenea muwapige vita wazee wenzenu waliokuwa waovu, muwapige vita. Sasa msiwasapoti kwa kuwa mlikuwa mmecheza nao pamoja, mmekaa nao pamoja, muwapige vita. Kwa sababu mzee anapotia uovu, uovu wake unaenea vibaya. Tena unaenea vibaya sana mpaka vijana wanafikiria kwamba ndo wema. Mbona mzee fulani anafanya na yeye ndo katutangulia. Kumbe ubaya mkubwa sana. Kwa hiyo lazima haya mambo yaangaliwe vizuri sana. Hata maimamu basi tunategemea kwamba wazee baadhi yao maimamu wengine wazuri. Wako wazee wengine wana hekima. Wanawachia watoto, lakini wao wanasimamia, wanataka kuhakikisha kwamba mambo ya msikitini yanakwenda vizuri. Sasa utakuta msikiti hauna wazee, una vijana watupu. Sasa nisikilizie vurugu zake, kwa sababu wazee mnapimwa sana kwa hikima. Wazee mna hikima. Sisi vijana huwa tuna vurugu. Sasa wazee mnakuwa kama nyinyi mnazuia zile vurugu za vijana ambazo zisizostahiki. Kwa Kwa hiyo tunakuombeni wazee, mwe mstari wa mbele kuwaokoa vijana. Mambo yashakuwa mabaya sasa hivi, miji inapunguka wazee, wazee hawapo, wanaondoka, lakini wanahitaji vile vile wazee kutunzwa. Asanteni sana, kwa vile muda umekuwa ni mdogo sana, tutaendelea na shughuli zetu. Nafikiri tutakuwa kutupo hapo kwa kina mama baadaye, mhadhara nje inshallah biidhnillahi, Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha. Ama kuna swala lolote juu ya masuala ya wazee, kuna mtu labda analibisha hili, basi ajenibisha hapa hapa kabla hajatoka, sio ikishatoka ndo anakuja kunibisha. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama.